Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin. Sail anaulizia, je, nizipi fadhila zinazopatikaniwa katika siku ya ARAFA? Naam, kuhusiana na jawabu la suala hili, asili yake fadhila hizo hatuwezi tukazipata mahali ingine isipokuwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa fadhila ambazo kwamba zilizozungumziwa kuhusiana na siku ya ARAFA ni kuwa siku ya ARAFA ni siku tukufu, na utukufu wake unadhihiri unapofahamu ya kuwa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliikamilisha ndani yake dini yake na akatutimizia sisi neema yake Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika siku ya ARAFA ndio siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituridhia sisi hapa ya kuwa Uislamu ndiyo dini yetu, na asli ya haya utayapata kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Bali miongoni mwa fadhila zinazopatikaniwa katika siku ya ARAFA ni kuwa siku ya ARAFA ni moja miongoni mwa siku za Eid ya Waislamu. Imekuja mapokezi na asli ya mapokezi utayapata kwa Sunan Tirmidhi na Sunan Nasai na Sunan Ibn Majah. Asema Mtume sallama, siku ya ARAFA na siku ya kuchinja ambayo kwamba ni siku ya Eid, na ayamu tashriq ambazo kwamba ni siku tatu zenye kufuatia baada ya siku ya Eid, siku tano hizi kuanzia tarehe 9 siku ya ARAFA na tarehe 10 ambayo kwamba ni siku ya Eid, na tarehe 11 na 12 na 13 ayamu tashriq. Asema Mtume sallama, siku tano hizi ni siku za Eid ya Waislamu. Ndugu yangu mtukufu wa Islam, bali miongoni mwa fadhila zinazopatikaniwa katika siku ya ARAFA ni kuwa siku ya ARAFA ni siku tukufu kwa utukufu wake al-azimu jalla jalaluhu. Aqsama bihi ay aqsama biyaumi ARAFA. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa siku hii ya ARAFA aliposema washahidin wa mashhudi, kama namna ilivyokuja aya katika Suratul Buruj. Yamekuja mapokezi kwa Tirmidhi ambayo kwamba amehasanishwa na Albani kutokana na hadithi ya Abi Huraira ya kuwa Mtume sallam asema yaumul maw'ud ni siku ya Kiyama, na yaumul mashhud ni siku ya ARAFA, wa shahidin ni siku ya Jumaa. Bali miongoni mwa fadhila zilizobainishwa kuhusiana na siku ya ARAFA ni kuwa yule mwenye kufunga anasamehewa makosa yake ya miaka miwili, mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja. Na asli ya maneno hayo utayapata kwa Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Abi Qatada, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alipouliziwa kuhusiana na funga ya siku ya ARAFA iko na fadhila gani, akasema inasamehe madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka unaokuja. Miongoni mwa fadhila zinazopatikaniwa katika siku ya ARAFA ni kuwa ni siku tukufu kabisa kwa Waislamu na ni siku bora kabisa kwa kusamehewa huyu Muislamu mwenye kujitahidi katika siku ya ARAFA na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anakuwa ni mwenye kusamehewa na kuporomoshewa madhambi yake kwa wingi, bali ni wengi ambao kwamba wenye kuachiliwa huru kutokana na moto wa Jahannam. Yamekuja mapokezi kwa Muslim kutokana na hadithi ya Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, amepokea kutoka Mtume sallama ya kuwa Rasulullah sallama amesema hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaachilia uhuru viumbe vyake kwa wingi kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya ARAFA. Naam, huyu ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tunayemtarajia kwa uwezo wake na utukufu wake jalla jalalu atusamehe madhambi yetu na atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba waliopotelea katika kundi la kuachiliwa uhuru kutokana na moto wa Jahannam. Hakika yake yeye ni muweza Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.